Hautafufuliwa. Halo? Kama hauna haki yoyote hautafufuliwa. Nisoma kitabu cha Yuda 1, Yuda 1 mstari wa 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, akuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Halo? Halo? Jiulize. Jiulize mwanadamu. Musa alipokufa alizikwa na Mungu. Maana hakuna anayejua kaburi la Musa hata leo, mpaka leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani alikwenda kuutaka mwili wa Musa? Kwani mwili wa Musa ulikuwa una nini? Au una thamani kubwa kiasi gani? Kwa nini malaika mkuu aje ugombanie ule mwili? Maiti ya mwenye haki ina thamani kubwa sana. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili wa mtakatifu una thamani kubwa sana. Mwili wako una thamani kubwa sana. Ndio maana Mungu anasema hivi, atakaye liharibu hekalu hili naye ataharibiwa. Yaani yoyote aliyekuharibu wewe, yoyote aliyeharibu maisha yako, lazima siku leo Mungu amharibu na yeye kwa jina la Yesu. Yaani haijalishi kwamba akili yako inakubali, akili yako inakataa, lakini najua neno moja tu, msaada wetu unatoka kwa Bwana. Tumaini letu linatoka kwa Bwana. Kwa kuwa yeye ni kifuniko chetu, kwa kuwa ni kimbilio letu. Haleluya. Haleluya. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana, ninaposema kushindana, kuna watu wanajua kuna kushindana waliokimbia shuleni kucheza mpira, watu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanashindania mwili wa Musa, shetani anautaka, Mungu anautaka. Lakini Mungu hawezi kuja yeye kama Mungu, anatuma malaika wake, anatuma watendakazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maiti ya mwenye haki ina thamani kubwa sana. Maiti ya mtu mcha Mungu ina thamani kubwa sana. Leo nasema hivi, mwili wako hivyo siku utafufuliwa. Leo watu wengi mmedanganywa na wachungaji. Ni imani potofu. Mimi nakwambia leo kwamba usijengee kaburi. Nakwambia hivi, jengea kaburi. Nasema tena, kuna imani za kidini, kuna watu fulani fulani kwa sababu ya mapokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu ya mapokeo wanakuambia kujengea makaburi ni dhambi, kwa sababu Mungu si Mungu wa wafu bali ni walio hai. Kwa nini Kristo akija, kwa nini aanze na waliolala? Kwa nini asianze na walio hai? Akija anaanza kuwafufua kwanza waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikusomee Wafalme. Wafalme wa Pili sura ya 13. Wewe andika. Wafalme wa Pili sura ya 13. Nitaanzia mstari wa 20. Elisha akafa nao akamzika. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akafanyaje? Akafa nao akamzika. Basi vikosi wa Moabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi wakamtupa yule mtu kwenye kaburi la Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu yake. Walijuaje kama lile ni kaburi la Elisha? Halo?
Amen.
Walijuaje kama ni kaburi la Elisha? Kama walikuwa hamna alama. Unajua watu wengi leo mnaishi makaburini, mnajua hilo? Unakuta kaburi mtu alizikwaga pale, watu wamesawazisha, wameuziwa kiwanja. Halo?
Halo?
Amina.
Watu wanajua kuna vitoto vikifa vinazikiwaga ndani sebuleni. Si unajua hilo jamani? Alafu hicho kiwanja wazee wale wanakuja wanatoweka, watu wale wanatoweka, anatokea mtu anauza kiwanja, anauziwa kaburi. Unakuwa unaishi makaburini. Ukilala hapo sasa ndoto za hapo. Halo? Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Maana damu yake inanililia. Umelaaniwa wewe na hiyo ardhi iliyofunua kinywa chake na kupokea damu isiyokuwa na hatia. Kwenye ardhi yako hapo, hiyo ardhi ina nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona ni mifupa ya Elisha inamfufua mtu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Unajuaje kama ni mifupa ya Elisha? Hadi leo hii ukitoka hapa kwenda Israeli kushangaa kaburi la Yusufu alikuwa amemwazima Bwana Yesu, unakwenda kutalii. Lakini wewe hapo ukienda kutazama kaburi la babu yako, eti unakwenda kutambika. Ah. Jengea kaburi. Kujengea kaburi sio dhambi. Mimi nakuhakikishia kujengea kaburi sio dhambi. Ni kuweka alama ili lisipotee.
Amina.
Ni kuweka nini? Ili zifanyaje? Lisipotee. Kwa sababu ukiacha hivi hata makaburini ule udongo ukijisawazisha, watu wengine wanakuja kuchimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo sura 14 mstari wa 13. Ufunuo 14:13. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Matendo yako yanafuatana na wewe. Unatenda nini kwenye hii dunia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo, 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 baada ya kifo.
Ni hukumu. Ni hukumu. Ni hukumu. Ni hukumu.
Unachokitenda leo kesho kitakuhukumu. Wewe unasimamaje? Halo, halo. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Ufunuo 20. Ufunuo 20 kuanzia 11. Ufunuo 20 kuanzia 11 mpaka 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, naye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu za ukimbia uso wake, na mahali pao pa kuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, manake wafu wakubwa kwa wadogo, wafu wakubwa kwa wadogo, manake kuna wakubwa wanakufa na wadogo wanakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Halo? Halo? Jina lako limeandikwa? Eh? Fanya yote, hakikisha jina lako linaandikwa mbinguni.
Amen.
Mimi nakwambia wazi, kule hakuna kujuana kwamba nitamkuta mjomba atanihurumia mimi ni mtoto wa dada yake, nitamkuta mama nasema hivi, na wao wawili watakuwa wawili tena, watakuwa mwili huo, lakini watatenganishwa na nini? Na kifo. Kifo kinawatenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliomo ndani. Bahari, yaani kuna bahari huwa inaua watu, nadhani hiyo inajulikana, watu wamekufa kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kwa mauti ni roho, bahari ni roho, kuzimu ni roho. Kazi ya mauti ni kuua, kazi ya kuzimu ni kutunza. Kuna kamba za kuzimu, kuna kamba za mauti. Wewe umefungwa na nini? Kuna shida za dunia na kuna shida za kuzimu. Wewe unateswa na nini? Shida zako wewe ni za duniani au ni za kuzimu? Kwa nini leo unateseka? Nani ameweka habari yako kwamba habari zako ni za kwako chumbani kwako? Nani anajua habari zako kwamba siku fulani utapata kitu hiki, lazima hicho kitu usikishike, lazima usikimiliki? Kwa nini leo mashetani anazuia watoto wako wasisome? Kwa nini leo mashetani anazuia mume wako asipate pesa, mke wako asikuheshimu? Kwa nini leo mashetani anazuia usijenge? Kwa nini leo mashetani anazuia usiwe na mtaji mkubwa? Kwa nini leo mashetani anazuia usimiliki pesa? Je, wameona nini? Wameona nini kwako? Yaani kwenye maisha yako mashetani wameona nini? Halo.
Amen.
Mashetani anajua ukipata pesa wewe utamwabudu Mungu kwa amani. Sasa usimwabudu Mungu kwa amani ukose pesa.
Amen.
Halo. Halo. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani ile ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jina lako kama lijaandikwa kule, unatupwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.